Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea na risala yetu ya pili ya Ash-Sheikhul Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi. Tulimaliza risala yetu ya mwanzo ya Nawaqidu al-Islam au Nawaqidu la ilaha illa Allah. Tukawa tumeanza risala yetu ya pili ya shurutu la ilaha illa Allah. Jana tulizungumzia sharti nambari ngapi? Namba 4, ambayo ni asfidqul munafi lilkadhibi. Sante. Kwa hivyo leo tunakwenda kwenye sharti namba ngapi? Namba 5, almahabbatu lihadhihi alkalimati walima dallat alayhi wasururu bidhalika. Leo tunakwenda almahabbatu lihadhihi alkalimati, almahabbatu lihadhihi alkalimati walima dallat alayhi wasururu bidhalik. Tuko pamoja hivi vijana?
Sharti ya tano, ili la ilaha illa Allah imfae mwanadamu katika maisha yake, imsaidie mwanadamu katika maisha ya dunia, kaburini na siku ya mwisho, lazima atekeleze sharti ya tano ambayo ni mapenzi, almahabbatu lihadhihi alkalima, mapenzi ya kulipenda hili neno. Neno gani? La ilaha illa Allah. Lazima Muislamu alipende. Almahabbatu lihadhihi alkalimati, ni mapenzi ya kulipenda hili neno ambalo ni la ilaha illa Allah. Walima dallat alayhi, na yale ambayo neno hili linaashiria, yale ambayo neno hili linazungumzia. Wasururu bidhalika, na kulifurahia, kulifurahia hili neno likitajwa, Muislamu unafurahi. Ikisemwa la ilaha illa Allah, Muislamu unafurahi. Naam, hilo ndio tutakaozungumzia katika siku yetu hii ya leo. Almahabbatu lihadhihi alkalima, mapenzi ya kulipenda hili neno ambalo ni la ilaha illa Allah. Walima dallat alaihi, na yale ambayo neno hili linaashiria, yale ambayo neno hili linazungumzia, au kile ambacho neno hili linaashiria, au kile ambacho neno hili linazungumzia. Wasururu bidhalika, na kufurahia hili neno, kufurahia yale ambayo neno hili linazungumzia. Kama kawaida ya Sheikh akasema, wa dalilul mahabbati, na ushahidi wa kuonesha kwamba hii ni sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah, ushahidi wa mapenzi kwamba ni sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada. Wa minan nas, na miongoni mwa watu kuna watu, miongoni mwa watu kuna watu, sio wote maana yake. Man yattakhidhu min duni llahi andada, wanawafanya wengine kinyume cha Allah kuwa ndiyo miungu yao. Na miongoni mwa watu kuna watu ambao wanawafanya wengine kinyume na Allah kuwa ndio miungu yao, yani ndio wanaoabudu. Wanawafanya wengine kinyume na nani? Na Allah kuwa ndio miungu yao, andada. Lakini tazama sasa maajabu, shirki gani imezungumzwa hapa? Allah akasema shirki wanayoifanya, yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda, wanaipenda hiyo miungu yao, wanayapenda hayo masanamu yao, kahubbillah, kama yale mapenzi ambao walitakiwa kumpenda nani? Allah. Sasa wao wanaelekeza mapenzi ambao wangempenda Allah, wanaelekeza kwenye miungu, wanaelekeza kwenye masanamu, wanaelekeza kwa viumbe, wanamwacha muumba ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Yuhibbunahum kahubbillah. Wanachuoni hapo katika tafsiri mbili, yani wanawapenda kama yale mapenzi ambayo walitakiwa kumpenda kwayo Allah. Tafsiri ya pili, wanawapenda, wanapenda hiyo miungu yao, wanawapenda hao waungu wao kinyume na Allah kushinda jinsi wanavyompenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari hii inaitwa ni shirkul mahabbati. Shirkul mahabba, shirki katika nini? Katika mapenzi. Yani watu mapenzi ambao wangempenda kwayo Allah wanayageuza kwa viumbe. Na mapenzi ya kumpenda Allah ni mapenzi ya ibada. Kwa hivyo mtu akigeuza tayari amekwenda.
Allah akageuza kauli akasema, akawagokea waaminifu akasemaje? Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, ama waaminifu wao wana mapenzi makubwa sana kwa Allah. Subhanallah, waaminifu ashaddu hubba liman lillah, mapenzi yao makubwa ni kwa Allah, kwa Allah kuliko kila kitu. Hakuna ambacho wanaweza wakakilinganisha na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu wameingia mshiriki ya mapenzi kumsawazisha Allah na miungu yao katika mapenzi, kuwaweka sawasawa, au kuipenda hiyo miungu yao zaidi wanavyompenda Allah, tayari watu wameingia ndani ya shirki. Kumlinganisha Allah katika mapenzi kama unavyopenda viumbe, au kupenda viumbe zaidi unavyompenda Allah, umekwenda na maji. Hiyo ni sura gani? Ni Suratul Baqara namba 1 hapo, aya ya 160 ngapi? 65, imeandikwa hapo chini. Naam. Wa qawluhu, ushahidi wa pili, kauli yake Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu. Allah anawaita wanani? Waaminifu. Na hii ni fahari Muislamu, ni jambo la kujifaharisha, ni jambo la kufurahia. Ukisikia wewe umeitwa na muumba wako Allah kwamba wewe ni mwaminifu, Allahu akbar. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyemwamini Allah, man yartadda, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mnaviona vijana albanat, asanteni. Yani Ibilisi bwana, siku ya tauhidi lazima asirike tu, maana anajua kwamba hapa anaanguka kabisa. Naam, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliyemwamini Allah, man yartadda minkum an dinihi, atakaye ritadi miongoni mwenu akatoka ndani ya dini. Dini gani? Ya Uislamu. Yaani Allah, sikiliza vizuri, hajazungumzia mtu kufanya dhambi hizi, yani mtu ikibidi akafikia kuritadi akatoka Muislamu. Sikiliza Allah anavyosema, fasaufa ya'ti Allahu biqaumin, basi aelewe ya kwamba Allah ataleta watu wengine. Yaani wewe ukitoka mdini usiwaze kwamba dini imepata hasara. Wewe ndio umepata hasara. Fasaufa ya'ti Allahu biqaumin, Allah ataleta watu wengine wenye hizi sifa. Sifa ya kwanza, yuhibbuhum, Allah atawapenda. Sifa ya kwanza, Allah atawapenda. Sifa ya pili, wayuhibbunahu, na wao watampenda nani? Allah. Wao ukitaka utoke, Allah ataleta watu wengine ambao yeye kwanza atawapenda, kisha na wao watampenda. Na kila siku ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala akizungumzia mapenzi anajianziaga yeye. Kwa nini? Kwa kuwa mapenzi yetu sisi hayawezi kuwa sawa na mapenzi ya nani? Ya Allah. Ashukuriwe Allah, wallahi anatupenda mapenzi makubwa sana. Ndiye akaanza yuhibbuhum, yeye Allah anawapenda, na sifa ya pili wa yuhibbunahu, na wao watampenda. Sifa ya tatu adhillatin ala almu'minin, watakuwa ni wanyenyekevu mbele ya waaminifu, wanyenyekevu mbele ya waaminifu, watulivu, wamejiweka chini, wanajidhalilisha mbele ya waaminifu wenzao. Lakini sifa ya nne, aizzatin ala alkafirin, wenye nguvu mbele ya wanani? Ya makafiri. Tazama sasa maisha ya Waislamu wengi jinsi wamegeuza hii aya. Waislamu wengi wameigeuza hii aya. Mbele ya Waislamu ndo anajifanya kwamba ni shujaa, anajifanya kwamba yeye ni jogoo. Akifika mbele ya makafiri unawaza ni kuku imepigiwa na mvua.
Waswahili wanasema ananywea. Unaona liua likipigwa na jua gisi linajikunjaga hivi. Yaani mbele ya Waislamu ndo anatembea kichwa juu. Mnajua mimi ni kitu gani mwe? Mbona mnataka kunichezea mimi? Lakini mbele ya makafiri tagize yambo shefu. Anapiga na sijida tisahau kabisa. Na kuinama anainama. Lakini waaminifu wale ambao Allah atawapenda na wao wampende Allah, mbele ya waaminifu wanajiweka chini, lakini wanakuwa ni washupavu, ni wakakamavu mbele ya makafiri. Sifa nyingine ya tano, yujahiduna fi sabilillah, wako tayari kupigana katika njia ya nani? Ya Allah. Sifa ya sita, wala yakhafuna laumata laimin, kwa ajili ya Allah hawaokopi lawama ya mwenye kulaumu. Kwa ajili ya Allah hawaokopi lawama ya mwenye kulaumu. Tumepata sifa ngapi mwa hii aya? Ya kwanza yuhibbuhum. Ya kwanza Allah anawapenda hao watu. Ya pili na wao wanafanyaje? Wanampenda Allah. Ya tatu adhillatin, ni wanajiweka chini, ni wanyenyekevu mbele ya waaminifu. Ya nne aizzatin ala alkafirina, wakali mbele ya makafiri. Ya tano yujahiduna fi sabilillah, wako tayari kupigana katika njia ya Allah, katika njia ya Allah wako tayari kuzitoa nafsi zao. Sifa ya mwisho wala yakhafuna laumata laimin, kwa ajili ya Allah hawachelei lawama, hawaokopi lawama ya mwenye kulaumu. Sura ya ngapi hiyo? Suratul Maida aya 54. Sema pale chini kwenye namba 2 hapo. Mwe mgariki vijana, macho yenu nawaza yanaona huko. Hizi ni aya mbili ambazo Sheikh amezileta katika kuonyesha kwamba shahada ili imfae mwanadamu anatakiwa awe na sharti ya tano ambayo ni mapenzi. Wa minas sunnati, ushahidi katika sunna, yani hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma thabata fi sahihi, ni yale ambayo yamethibiti katika Sahihi Bukhari, an Anasi, kutoka kwa sahaba mtukufu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, kwamba alisema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alisema mjumbe wa Allah, sala na salamu ziwe juu lake. Mtume kasema, sikiliza maneno mazito kabisa, thalathun, mambo matatu, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, ambaye yatapatikana ndani yake, ambaye yatapatikana ndani yake, yakapatikana ndani ya moyo wake, wajada halawatal iman, huyo atapata utamu wa iman. Kumbe imani ina nini? Ina utamu. Allahu akbar. Lilimani ladha walilimani ta'ama waliliman, iman ina ladha, ina utamu wake. Na ndio maana walikuwa salafu saleh wakipenda kusema mtu ambaye atakayekufa hali ya kuwa hakuonja utamu wa imani hapa duniani, yani hata uko akhera kuonja utamu wa pepo itakuwa shida. Lazima Muislamu imani yako uanze kuipatia faida hapa hapa duniani, ladha na utamu wake, na itakusaidia kama tutakavyosikia kwenye faida ya katika huyo mlango. Mambo matatu, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, ambaye yatapatikana ndani yake, yani ndani ya moyo wake, wajada halawatal iman, huyo atapata utamu wa iman. Jambo la kwanza Mtume akasema An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Sifa ya kwanza au jambo la kwanza, atapokuwa Allah na mtume wake ndio vipenzi kwake zaidi kuliko vingine vyote. Atapokuwa mtu anampenda sana Allah na mtume wake kuliko vingine vyote, hii ni sifa ya kwanza ya kusema mtu apate utamu ndani ya nini na nafsi yake, utamu wa imani. Lazima awe amempenda Allah na mtume wake kuliko vingine vyote. Jambo la pili, wa an yuhibba almar, na ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillahi. Mashine hapo kidogo haikuandika vizuri, lakini ni ha hiyo imekamatana na lamun, illa lillahi. Mnapaona vizuri hapo? Wa an yuhibba almar'a, ni mtu ampende mwenzake, la yuhibbuhu illa lillah, ila asimpendi isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Mapenzi ya kupendana kwa ajili ya Allah, sio kupendana kwa ajili ya business. Wafanya biashara wanapendana kwa ajili ya biashara, kisha wanadanganyana eti wanapendana. Utajua sasa siku pametokea bidhaa, pamekuja mali yenye faida, umoja akawa ameshapata hiyo fununu, hawaambii wenzake, anapiga mzinduko, anaamkia yeye sana, tayari amesharangua kila kitu. Wenzake wanampigia simu, bwana uko wapi? Mimi nishafika. Mbona hukutuambia tena? Mimi nisharangua na kurangua. Unajua yeye hawakupendana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Jambo la tatu, wa an yakraha, ni mtu achukie, an yauda fil kufri, kurudi katika ukafiri. Wa an yakraha, mtu achukie au kuchukia, an yauda fil kufri, kurudi katika ukafiri, baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada idh anqadhahu Allahu minhu, baada ya Allah kumwepusha nao. Ni mtu achukie kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumwepusha nao, kama yakrahu, kama anavyochukia an yuqdhafa fi nnari, kutupwa ndani ya moto. Haya mambo matatu mtu akiwa nayo, Allah anampa zawadi ya utamu katika imani. Tumesema jambo la kwanza ni awe Allah na mtume wake ndio vipenzi kwake zaidi kuliko vitu vyote. Jambo la pili, ampende mtu asimpendei chochote isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na jambo la tatu, achukie kurudi katika ukafiri baada ya Allah kumuokoa au kumuepusha nao, kama anavyochukia kutupwa ndani ya moto. Na kadhafa sawasawa, maana yake Kiswahili kile cha mjini ni kuvugumizwa, kuvugumizwa ndani ya moto, yani kutupwa kwa kasi, kwa nguvu ndani ya nini? Ndani ya moto. Allah tunamuomba atukinge na moto wa Jahannam, Allahumma amin. Tunapata faida katika darasa letu sasa, eh? Tunaingia mfaida. Mapenzi ni nini? Almahabba. Wakasema wanawazuoni ya kwamba mailul qalbi ila almahbubi, haya ndio mapenzi. Mailul qalbi ila almahbubi ni roho kumili au kuelekea kwa yule inayempenda. Mailul qalbi ila almahbubi, roho kumili au kuelekea kwa yule inayempenda. Haya ni mapenzi haya. Yaani roho kwa yule ambaye inayempenda inaelekea huko huko. Watu mnasema mna nini, yeye hajali bwana, keshapenda eti. Astaghfirullah. Qala shair, mshairi akatuambia maneno mazuri sana, akasema ta'asil ilaha wa anta taz'amu hubbahu, ta'asil ilaha wa anta taz'amu hubbahu, hadha la umri fil qiyas badi'u. Ili shairi limekuja katika aina tofauti, msishtuki. Najua mimi nimeandika katika hii uslubu ya hivi, mwe mnalijua katika wengine njia. Haya, sasa hapa limekuja hivi kingine, hadha la umri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tuhu, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Naam, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Shairi akasema aje unamuasi Allah halafu unadai kwamba unampenda. Anaapa kiapo kwa umri wa mwanadamu. Hili jambo kabisa hata akilini haliingii, akilini haliingii. Lau kana hubbuka sadiqan, kama mapenzi yako yangekuwa ni ya kweli, la ata'tahu, basi ungemtii nani? Allah. Haiwezekani wewe useme tu unampenda afu unamuasi. Kwa nini? Innal muhibba, hakika mwenye kupenda, liman yuhibbu, mbele ya yule anayempenda, mutii, huwa anamtii. Yani dalili ya kwamba wewe unampenda Allah, itabidi umtii nani? Allah. Itabidi umtii Allah tabaraka wa taala. Alafu kuna mambo ambayo wanaita min lawazimi mahabbatillahi allati la budda minhu. Kuna mambo ambayo ni lazima kwa yule mwenye kumpenda Allah. Kuna mambo, kuna alama zitaonekana, kuna alama zitakazoonekana. Miongoni mwa hizo alama, an yuhibba al-abdu ma yuhibbuhu Allahu azza wa jalla. Katika lawazim, mambo ambayo ni lazima mtu mwenye kumpenda Allah awe nayo ni kupenda yale ambayo Allah anayapenda, ni kupenda yale ambayo Allah anafanyaje, anayapenda. Niwaulizeni ulizwe, Allah anapenda mpira? Atulieni, Allah anapenda mpira? Hivyo kwa anaweza katokea Muislamu akasema Allah anapenda mpira. Anaweza katokea Muislamu hivyo. Sasa kama Allah hapendi mpira, wewe unaupenda kwa nini? Wewe unaupenda kwa nini? Mpaka inafikia siku za mechi haulali. Saa 7 za usiku shekhe iko macho. Ni matatizo. Mtu yuko macho anapiga kelele, unamshangaa. Katika lawazim za mtu mwenye kumpenda Allah ni kupenda kile ambacho Allah anafanyaje? Anakipenda. Kile ambacho Allah anakipenda. Halafu hata kama kikiwa ni kitu ambacho hakifurahishi roho yake, hata kama ikiwa ni kitu ambacho hakifurahishi roho yako, lakini Allah anakipenda. Wewe unawaza jihad ni jambo la mchezo? Kupigana vita kwenda vichwa vinaanguka ni jambo la kawaida hilo?
Lakini Allah anafanyaje? Analipenda. Kwa hivyo na sisi watu mbele ya kusema tulipende kwanza wanajifikiri kwanza. Lawazim hizi. Allah anapenda kitu na wewe inabidi ukipende. Kwa mfano Allah ametuambia ndani ya Qur'ani, qul, anamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, waambie Waislamu, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah mfuateni mtume. Hapo watu wa bid'a wanaanguka. Watu wa bid'a wanafanyaje? Wanaanguka. Tulisoma jana katika uongo, watu wa bid'a wanadai kwamba wanamfuata mtume, walaisa kadhalik. Kumbe wamezua, sio kumfuata, wamezua. Kwa hivyo sio wa kweli. Kwa hivyo aya ya mtihani ndio hii, waliita hivyo salafu huko kwamba ni aya ya mtihani. Wewe unampenda Allah, mfuate mtume. Ukoje kwenye suna za Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam? Je, tauhidi kweli unaipenda? Je, ibada za Allah unazipenda? Halafu jambo lingine, min lawazim an tubghida kulla ma yubghiduhu rabbuhu azza wa jalla, ni kuchukia yote ambayo Allah anayachukia. Kila chenye Allah anakichukia na wewe unatakiwa kama kweli unampenda Allah, inatakiwa ufanyaje? Na wewe ukichukie. Haiwezekani upende venye Allah anachukia alafu wewe useme uko mpenzi wake. Chenye Allah kachukia na wewe inabidi ukichukie. Wa khususan, na hasa hasa a'da ad-din, maadui wa hii dini. Na maadui wa hii dini Waislamu kwanza au makafiri? Makafiri. Na kuna baadhi ya Waislamu maskini wameangukia moyo mtego. Lakini leo tuseme sasa Waislamu wanavyowapenda makafiri, mpaka usishangae Muislamu akazaa mtoto akamuita Maradona, Diego Armando Maradona, mtoto wake Ronaldinho, sijui kama ni Ronaldinho au sijui Ronaldo na wengine, hata vijana wanamjua hapa, Messi. Hao wote makafiri, hao wote hao makafiri kabisa. Bali mtu ni fahari avae nguo limeandikwa jina la huyo kafiri, anafanya publicite kwenda anatangazia dunia nzima. Kila mmoja na mtu akisema nyuma yako Ronaldo, kila ukishana mtu anasema Ronaldo, unatangazia watu makafiri. Hizi ni dalili ya kwamba mapenzi yetu kwa Allah, mapenzi yetu kwenye la ilaha illallah ni madogo madogo kabisa. Kwa hivyo katika lawazim, katika alama, mambo ambayo ni lazima kwa mtu mwenye kumpenda Allah, lazima atawachukia maadui wa nani? Wa Allah. Lazima utawachukia, lazima. Wayakrahu al-kufra washirka wa kulla ma yusilu ilayhima, na atachukia ukafiri na atachukia ushirikina na kila chenye kunaweza kumfikisha katika hayo mambo, lazima atakichukia. Hizi ni katika alama za watu wenye kumpenda nani? Allah tabaraka wa taala. Katika alama nyingine miongoni mwa alama za kumpenda Allah, aridha bima qaddara, ni mtu kuridhika na makadara ya nani? Ya Allah. Na kuna wakati mwingine Allah anakuwekea makadara naitwa aqdaru almulimatun, makadara ya kuumiza, makadara ya misiba, makadara ya maradhi. Alhamdulillah.
Makadara ya misiba, makadara ya maradhi, Allah anakukadiria hivyo. Kwa mwenye kumpenda Allah anaridhika na programu za nani? Za Allah. Na ndio maana Mtume akatuambia ukimtembelea mgonjwa, kuna kaneno kadogo Mtume alikuwa anapenda kusema kazuri katamu, tahurun insha Allah. Allahu akbar! Neno lidogo wallahi, litamu mkinywa, tahurun insha Allah, utatakasika, Allah atakukosha. Mambo mawili, anakukosha madhambi yako kwa subira umeifanya katika huyo msiba, na atakukosha kuondolee na hayo maradhi ambayo uko nayo. Tazama ndugu zangu, wallahi. Kwa hivyo hizo ni katika alama za watu wenye kumpenda nani? Allah tabaraka wa taala. Katika alama za watu wenye kumpenda Allah, kathratu dhikril mahbubi, ni mtu kuwa mara kwa mara unamkumbuka mpenzi wako, mara kwa mara unamkumbuka. Kwa wale watu ambao ni watu wazima, wanakuwa wana message wanatumiana tule tu hapa na pale, kwa kuwa umemkumbuka bwana. Alafu watu tumepelekwa na makafiri, I miss you. Wallahi ya Rabbi, mambo ya maajabu ajabu tu. Lakini waja wenye kumpenda Allah tabaraka wa taala mara kwa mara huwa wanamkumbuka, na ndiye maana Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akasema katika watu saba, watu aina saba, hapana watu saba, watu aina saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah siku ambayo hapatokuwa kivuli cha yoyote. Mtume akasema warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye roho yake imening'inizwa msikitini, imetungikwa msikitini. Yani hata iko nyumbani anajishtua, sasa swala imeshafika, utaambia ni saa 4 bana. Na wewe naye bana kila saa unatushtua shtua. Roho yake mwenzetu iko wapi? Msikitini. Na wale ambao hawana mapenzi kikweli kweli, yuko nyumbani hakumbuki hata kama atasali, mpaka Allah akamwekea nani? Muadhini. Ndo aje afanye aje? Amkumbushe. Hivi kweli mpenzi kwa mpenzi wake ungoje kukumbushwa? Sasa ona maajabu, muadhini anakukumbusha hayya ala swala. Mtu amesikia adhana na anachelewa tena. Wakati mwingine hata msikitini haja anakuta ameshashuka. Hapana. Dalili za mapenzi ni lazima wewe unamkumbuka mpenzi wako mara kwa mara. Na ndiye maana watu wenye kumpenda Allah ni watu wa dhikri mara kwa mara, ibada ambayo imeshapotea leo, ibada ya dhikri. Kumkuta mtu yuko nyumbani ameikaa anamdhukuru Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ni wachache sana, bali leo zimekuwa zile dhikri za poster. Mtu anatembea na ule ushanga ule wanauita tasbih, ule ushanga ndo anatembea nao barabarani, subhana, wakisema watu subhana. Bana, hizi mko mnaongea na yeye anakokota. Basi ndio nikaenda sokoni subhana, nikaenda Wafaransa mnasema courir et se gratter les pieds ne vont pas ensemble. Warundi ati amabanga abiri ntabangikanya. Haiwezekani waongea kwanza afu ndo tanani, sio tuko na subhana nikaenda sokoni nika Hii inakuwa ni posteri, inakuwa ni posteri. Kwa hivyo alama ya watu wenye kumpenda Allah ni kumkumbuka, wanamkumbuka sana. Na kumkumbuka Allah ni kwa aina mbili, bilisani biqalbihi wa bilisanihi, anamkumbuka Allah kwa moyo wake na kwa ulimi wake.
Unajua dhikri ya moyo ni kubwa sana, ni kubwa sana, inaendaga mbali, inazungukia makhluqati llah, viumbe vya Allah. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liman liulil albab. Yani roho ndio inatazama, inaona ukubwa wa nani? Wa Allah. Wenye kumpenda Allah. Kwa hivyo yote ilikuwa ni mawaidha. Halafu ndio inakuja na ile dhikri ya kwenye mdomo ya kumtaja Allahu tabaraka wa taala. Na katika alama nyingine, al-inqiyadu li amri al-mahbubi. Alama ya watu ni kumpenda Allah, al-inqiyadu li amri al-mahbub, ni mtu kunyenyekea, kutii, kuweka katika matendo amri ya mpenzi wako. Al-inqiyadu li amri al-mahbub, haiwezekani mpenzi akuamrishe jambo kisha wewe nani uende kinyume, alafu unadai tunampenda. Bana usendi, mimi nitaenda. Mpenzi wako? Hapana. Al-inqiyadu li amri al-mahbub ni mtu kunyenyekea katika kuweka katika matendo amri ya mpenzi wake. Naam, wallahi, hizi ni alama ambazo anatakiwa Muislamu azichunge kabisa. Katika alama nyingine, itharuhu ala muradi almahbubi. Hii sasa hii, Allahu akbar. Itharuhu ala muradi almahbub ni mtu kutanguliza, kufadhilisha makusudio ya mpenzi wake. Kile ambacho mpenzi wako anakusudia, kile ambacho mpenzi wako anataka, na wewe ndio unakiweka mbele, hata kama kiko tofauti na miradi yako, hata kama iko tofauti na wenyewe unapendaga. Kufadhilisha muradi wa mpenzi wako. Ya Rabbi, hizi ni alama. Bali katika alama za wenye kumpenda Allah, mahabbatu baitihi. Wenye kumpenda Allah huwa wanaipenda nyumba yake, na nyumba yake ya kwanza, inna awwala baiti wudi'a linnas lalladhi bibakka, nyumba yake ya kwanza iko Maka huko. Kwa hivyo wale wenye uwezo hawezi akadai kwamba anampenda Allah na Allah kampa uwezo wa kwenda kuitembelea nyumba yake kisha aseni. Hakuna hicho kitu, hamna mapenzi. Na kwetu sisi ambao hatuna uwezo, hatuwezi kudai kwamba tunampenda Allah hali ya kuwa nyumba yake hatujafanyaje, hatujaipenda. Kuna Muislamu kubaki msikitini kusikiliza tu darsa hivi ni kama vile ameikaa juu ya makaa ya moto. Maana yake anaona kuna uzito. Yaani darsa likiisha ewa kwa mbali, na kweli kabisa ilikuwa mbali. Na ndiyo maana unaona mara nyingi wengi miongoni mwa Waislamu, ni wa mwisho kuingia msikitini, wa kwanza kutoka. Acha nirudi yenu. Wengi katika Waislamu ni wa mwisho kuingia msikitini. Yaani anaingia imamu yuko mwatahiyatu ya mwisho, ndio na yeye anaingia. Alafu utashangaa wewe ukiinama tu napiga tasbihi mbili, yameshamaliza swala na ameshatoka. Wa mwisho kuingia lakini wa kwanza kutoka. Dalili mbovu hizi. Anaikalia makaa msikitini, hana uhuru. Na akitoka sio kwamba ameenda fasi, labda ameenda kuligala baraza za kahawa, fungus. Na Waislamu wanakunywa hii fungus sanjabil, alqasus, hizo zote hizo. Basi mtu anaikaa pale, yaani anatoka msikitini kwa speed, aelekea harakia huko, Lakini kukaa msikitini atulie, anaungua shekhe. Sasa katika alama za kumpenda Allah, mahabbatu baitihi, ni kupenda nyumba yake Allah. Na Allah amesema wa anna almasajida lillah, misikiti ndio nyumba zake, nyumba za Allah. Kwa nini Muislamu upendi kukaa mara kwa mara msikitini? Katika alama ya kumpenda Allah, al-iqbalu ala hadithihi. Al-iqbalu ala hadithihi ni mtu kupupia na kuelekea jambo la kuzungumza na Allah. Na kuzungumza na Allah ni kusoma nini? Qur'an. Kuelekea maneno mafupi, tafsiri fupi, al-iqbalu ala hadithi, kuelekea kwenye maneno yake au kwenye mazungumzo baina yako wewe na Allah kata kusoma nini? Qur'an. Hapa ndo utaona Waislamu wengi jinsi tumeanguka na tumefeli. Kwa siku hata juzu limoja Muislamu hasomi. Kwa siku mwingine hata wiki inapita hata juzu hajasoma. Mwingine mwezi unapita hata juzu hajasoma. Mwingine mwaka unapita hata juzu limoja hajasoma. Mwingine ndio maisha yake anaishi hivyo hivyo tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa hivyo hizo ni katika alama za kumpenda Allah tabaraka wa taala. Lakini tunapenda kuuliza suala ili tushakaliuliza, lakini tunapenda tulikariri kariri ili liingie akilini. Je, hivi ajabu ni sisi kumpenda Allah au ajabu ni Allah kutupenda sisi? Ajabu ni Allah kutupenda sisi. Mwingine, ajabu ni sisi kumpenda Allah. Wanachuoni wameshatofautiana hapo tayari. Allah kutupenda sisi. Wengine haonegami. Maana kuna mwingine Muislamu la ilaha ulai wala ilaha ulai, lakini laisa bimunafiq. Yeye haiko huku wala huku. Ah, mimi niko kati kwa kati, kati kwa kati ya jisha. Toa msimamo. Kijana, ni sisi kumpenda Allah. Sisi kumpenda Allah. Allah kutupenda sisi. Ajabu ni sisi kumpenda Allah. Na Allah kutupenda sisi. Mzee wangu, ni sisi kumpenda Allah. Tunachukua vijana wawili. Sisi kumpenda Allah. Allah kutupenda sisi. Sasa wanachoona metofautiana. Sasa mswagi mnapiga kelele, mashehe waelewani, si unaona mwe kisi hamuelewani hapa. Na mwe hapa mwelewa ndio ulizo ni moja. Sasa kitabu kizima mashehe waelewani bwana. Na mwe hapa mfanyaje? Kawaida ikhtalafa alulama ndo nyingi kushinda ittafaqa alulama. Kwamba wanachoona wamekubaliana sio mengi sana kwenye fiqh, lakini naam, la ajabu ndugu zangu, sio sisi kumpenda Allah, bali la ajabu ni Allah kutupenda sisi. Kwa nini? Kwa kuwa sisi sio ajabu kumpenda Allah, kwa kuwa vyote ambavyo tunavyo tumevitoa kwa nani? Na asili ya mtu mwenye kukupa vitu unafanyagaje? Unampenda. Kwa hivyo sisi sio ajabu kumpenda Allah. Allah anauliza istifamu ya nguvu, fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Neema gani katika neema zote ambazo mko nazo unaweza ukasema hii kutoka kwa Allah? Zote zimetoka kwa nani? Kwa Allah. Lakini ajabu ni yeye kutupenda sisi na hakuna anachohitaji kwetu, au sio? Kwani Allah kuna chenye kwetu sisi? Hakuna. Kwa hivyo bosi kumpenda maskini, watu wanashangaa, Sijui anampendea nini. Lakini maskini kumpenda bosi inaeleweka, si unavuna vuna, kuna kitu unakwangua kwangua huku. Allahu akbar. Naam, kasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, man ahabba lillah, sikiliza maneno, atakayependa kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na akapana kwa ajili ya Allah, wa manaa lillah, na akaziwia asipani kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyo imani yake imekamilika. Mmesikia hizi sifa? Mwenye kupenda kwa ajili ya Allah na akachukia kwa ajili ya Allah, akatoa kwa ajili ya Allah, akaziwia kwa ajili ya Allah, imani yake sawa sawa. Kwa kuwa watu wengi leo hawapendi kwa ajili ya Allah na hawachukii kwa ajili ya Allah na hawatoi kwa ajili ya Allah na hawaziwii kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Bali panakuwa zingine sababu hapa katikati zinazowafanya wao wayafanye hayo ambayo wameyafanya. Haya ni matatizo ndugu zangu, matatizo kabisa. Naam. Yaqulu Ibn Rabi' Ibn Haytham anatuambia huyu ni katika salafu salih, lamma ihtadara abi, wakati baba yetu alifikiwa na kifo, yani katika sakaratul maut, bakat ukhti, kwamba dada yangu alilia sana. Faqala laha, mzee akainua kichwa akamwambia binti yake, ya bunayya, e binti yangu, la tabki, usilii, usilii, walakin quli ya bushra, sema habari njema kwa baba, falyaum alqa rabbi, kwa kuwa leo naenda kukutana na Mola wangu. Mzee anataka kufa, anaonyesha kwamba ni habari njema iko mbele yake, habari njema. Kwa nini? Maana anataka kwenda kukutana na nani? Na Allah. Hawa ni watu ambao walikuwa na maandalizi ya kukutana na Allah tabaraka wa taala, lakini kwa yule ambaye alikuwa hana maandalizi inakuwa ni vigumu kabisa. Mmoja kati ya kina mama waliopita zama hizo alikuwa akipenda kusema, anasema law wajadtu almauta yuba lashtaraituhu, wallahi mimi ningekuta fasi kifo kinauzwa, yani sokoni wanatereka kifo, haya kifo, haya kifo. Kuna mwangesogea hapo na hiyo barabara watu wangeihama kwanza, mwa hiyo soko utafukuzwa. Hivyo wewe unatereka kifo, nenda fasi yako. Sasa huyu mama anakuambia, sikiliza watu wenye kumpenda Allah, lau wajadtu almauta yuba, ningepita nafasi nikakuta kifo kinauzwa, lashtaraituhu, basi mimi ningetoa pesa nikakinunua, shauqan ila Allahi ta'ala wa hubban liliqaihi, kwa ile shauku ya kukutana na Allah na mapenzi ya kumpenda Allah tabaraka wa taala. Subhanallah, subhanallah. Hawa watu ndugu zangu, yani mtu yuko na maandalizi, hana wasiwasi na kifo. Marida arabiyu faqila lah, arabiyu wale walikuwa Waarabu wanaishi vijijini mbali sana kwa maporini. Sasa mmoja wao aliumwa, wakamleta mganga. Mganga anafanya vipimo, na pana wengine waganga sijui wanakuwagaje sha. Faqila lah, akaambiwa innaka tamut, kwa mujibu wa vipimo inaonekana wewe utakufa. Astaghfirullah. Ah, wewe sio mganga, wewe sio mganga kabisa. Mganga usimwambie mgonjwa tutakufa, utakufa. Unamkaza moyo, maana hilo neno litamuua hata kabla ya kufa. Ukishamwambia atakufa tu basi, Mganga amesema nitakufa. Yaani anavunjika moyo. Kwa hivyo mganga anafichaga mara nyingine, mara kidogo anamwambia mwenye kumuuguza, bwana, msingoje kupoteza hela, huyu ndugu yenu ataondoka. Sasa huyu akamwambia direct Arabiyu, bwana, wewe bwana, wewe utaondoka, tutakufa. Sikiliza watu wenye kumpenda Allah tabaraka wa taala. Faqala Arabiyu, akauliza, aina yudhhabu bi, sasa mimi nikifa nitapelekwa wapi? Nikifa nitapelekwa wapi? Qalu ila Allah azza wa jalla, watu akamwambia ni kwa Allah. Faqala fama ajmalu almaut, kilioje uzuri, ulioje uzuri wa kifo. Kama kufa naenda kwa Allah hakuna matatizo. Wama ajmalu liqaihi liqa Allah, na ulioje uzuri wa kukutana na Allah tabaraka wa taala. Yani kama mimi ninakufa naenda kwa Allah, basi hakuna tatizo. Yani mtu anayo hamu na shauku ya kukutana na Allah tabaraka wa taala. Na sisi ukiambiwa habari ya kufa utafunga safari tu. Sasa haijulikani utakimbilia wapi, haijulikani utakimbilia wapi maskini. Naam. Nakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa tuko kwenye mudhakara, mmoja katika mashekhe wallahi akatuelezea kisa kizuri sana kwamba dada mmoja siku ya harusi yake wamempodoa, wamempamba mapambo ya hali ya juu, basi wamezunguka zunguka, sherehe mwisho wake itamalizikia msale kwenye kaa kubwa sana, jumba kabambi limepambwa na kila kitu. Watu baada ya kuzunguka wakafikia katika hilo jumba, jumba kubwa sana. Anasema hicho kisa kimetokea Mamlakatul Arabia As-Saudiya. Allah tuhifadhie mji wetu wa tauhidi ule. Naam. Sasa wakati wa swala ya magharibi ukaenea, wangaliki msale na sherehe hazijaanza, lakini ndo sasa wanataka kuanza. Mama harusi akawanongoneza watu pembeni, bana, mimi sina udhu, inabidi niende nikafanyaje, nikatawadhe. Wakamwambia hapana, wewe unaona umeshatoka msalon, toka msaloni bana, umeshampodoa, ukitawadha atakuwaje? Yale mapambo yote yatafanyaje? Vitatoka. Tena wengine wanabandikaga hata wengine vitu vya maajabu ajabu mpaka. Yaani kuna wakati wengine watu wanampodoa mtu mpaka anatisha jamani. Hapana, hapana. Sasa anaambia mimi nataka kutawadha, akamwambia hapana wana. Kwani wewe ndio wa kwanza? Ndio maneno ya mjini hayo. Wewe ndio wa kwanza. Sasa hii swala ikikupita kuna nini? Yaani watu wanaona kama ni jambo la kawaida tu. Akamwambia wallahi siwezi kuacha kusali, siwezi. Sasa utafanya nini? Nitaenda kutawadha. Halafu utarudi tena msalo wa kunani wa kupodoe vipya, na sasa mimi nikimaliza nitakuja hivyo hivyo. Akamwambia watu walivyokuona mwanzo umependeza, afu wakuone mara ya pili umerudi umebadilika. Akasema mimi nitasali. Kuna wengine wazazi wanatumia madaraka fasi ambapo hapastahili. Baba yake na mama yake ndio walisimama wakamwambia, kama sisi ni wazazi wako tunasema hautosali. Ndio nini sasa? Akawaambia kama na mwe ni viumbe wa Allah, mimi nitafanyaje? Sali. Sisali kwa amri yenu, mimi nasali kwa amri ya Allah. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ameweka wazi kabisa katika fatawa zake, yani mtu ukichelewesha swala mpaka swala nyingine ikaingia, hiyo yenyewe umechelewesha, hakuna lazima ya kuisali. Jua hata ukisali haitokubaliwa mbele ya Allah. Usijidanganye eti wewe unalipa, unamlipa Allah alikukopesha. Allah alikufaradhishia usali tena kwa wakati anaye aliyoutaka yeye, sio usali wakati unaotaka wewe, hapana. Dada alisimama kwa nguvu, Lakini kwa mvutano mkali mpaka roho ikamuuma mtoto mwanamke, akasema lakini mimi nitasali tu. Akatoka kwa nguvu mpaka akaenda nje ya sala, kenda akatawadha, toa vile vitu vyote, mapambo sijui nini, akavitupa chini vyote, akenda kwenye msala. Swala ya magharibi akasali, hakuimaliza. Raka ya mwisho yuko kwenye sijida, wakangoja mama harusi atainuka, ngoja mama harusi atainuka. Walipokwenda kumgusa akaanguka, kumbe tayari ameshamuitika Allah tabaraka wa taala, kafia kwenye sijida. Tazama ndugu zangu, kumbe ajali yake ilikuwa imeshafanyaje? Imeshafika. Sasa pale angebaki ndani ya lile jumba, kifo kingemkuta wapi? Jumba. Akafa hali ya kuwa ni tariku swala, ameacha swala. Kwa hivyo wenye kumpenda Allah tabaraka wa taala wana alama zao ambazo wako nazo, wana alama zao. Na leo tutasimamia hapa, taendelea insha Allah wiki kesho kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.